Wote mnafahamu kwamba mwaka huu mwezi wa 10 tunakwenda kupiga kura baada ya kampeni zinazoanza mwishoni mwa mwezi huu ili kwenda kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata wabunge na kupata madiwani. Na Chama cha Mapinduzi pia kinashiriki kikamilifu katika kwa kuwa kila chama kinapoenda kwenye uchaguzi kinakuwa na maandalizi ya kampeni, na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Na moja ya maandalizi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi ni kuwa na nguvu ya fedha, kwa maana ya kwamba kampeni zinahitaji magari ama ya kununua ama ya kukodi. Kampeni zinahitaji mabango kwa maana vipeperushi. Kampeni zinahitaji mafuta, zinahitaji t-shirt, zinahitaji kanga, zinahitaji lazima kampeni zichangamke, na tunatarajia kampeni zitachangamka sana. Na miezi michache iliyopita tulitangaza idadi ya wanachama wetu ambao walikuwa zaidi ya milioni 12. Tulipotangaza wakati ule kulitokea hamasa kubwa ya wanachama wetu kutamani kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha kampeni za CCM mwaka huu. Na idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kwa kasi. Asubuhi ya leo tayari chama chetu kilikuwa kina wanachama waliosajiliwa kidigitali zaidi ya milioni 13.19. Sasa kutokana na hamasa ya wanachama wetu tumesema tuwashirikishe sasa katika uchangiaji. Kwa hiyo kamati kuu iliamua tufanye fundraising, harambee ya kutafuta fedha ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Kesho ndio tunafanya harambee rasmi kabisa katika ukumbi wa Mlimani City, ambayo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumewaiteni nyinyi hapa leo mtusaidie kuambia umma wa wapenzi wa CCM kwamba kesho ndio ile siku ambayo wana CCM wenye uchungu na chama chao, lakini pia wenye uchungu na kuona maendeleo ya nchi yetu yanaenda kwa kasi kwa udhamini na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kesho ndiyo siku ya kuonyesha nguvu yao hiyo. Na wanayo masaa takriban 28 kuanzia muda huu mpaka tunapoingia kwenye ukumbi wa fundraising ya kuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inabebwa na wanachama wake. Na tutawapatia hapa namba ambazo zitatumika ili kutusaidia kuwahabarisha watu wenye mapenzi na chama chetu wanatumia njia gani kufikisha michango yao. Kwa hiyo ndugu waandishi, nimewaita kuwaomba mtusaidie kulisema hilo, watu wetu na wananchi wajue kwamba kesho ndio harambee ya kitaifa. Na kwa taarifa ambazo tunazipata ya hamasa kutoka kwa wanachama wetu ni kwamba wanatamani liwe tukio la kujivunia. Kwa hiyo tunaomba muambie sasa ile siku mliokuwa mnahamasisha chama chetu kifanye, basi ni kesho Mlimani City saa 11 jioni. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo na washukuruni tena, na kama kutakuwa kuna hizi taarifa za wapi unatuma account number tunazo, tutawagawieni. Kuhusu malengo tunachokusudia kupata kwa kiwango cha kawaida, tunalenga kutafuta bilioni 100. Tunalenga kutafuta bilioni 100. Kwa hiyo na wana CCM kokote waliko wajue ile ndio target tunayokusudia. Halafu kuhusu vyama vingine kuweza kuchangia au kutochangia, tutafarijika sana vyama vyote vikichangia, kwa sababu kwa kweli haihitaji ushahidi wa kipolisi kujua CCM inatumikia Watanzania pamoja na vyama vingine vyote.
Kwa hiyo sio kosa kwa vyama vingine kusaidia chama hiki kinachotumikia watu wote kwa upendo kikafanikiwa. Halafu swala la Tausi ameuliza kwanza inaisha lini? Mchango wa kuchangia kampeni kwa kawaida watu wanaweza kuchangia mpaka karibu na siku ya kupiga kura, ndio kawaida ya utaratibu wa kampeni. Lakini tunatamani saa hizi 28 wapenzi wa CCM na wana CCM waonyeshe nguvu ya chama chao, waonyeshe jinsi ambavyo wanatamani chama chao kikatekeleze ilani iliyotangazwa kwa kupitia kuonyesha kwa vitendo kwamba tunataka chama hiki kiende kushinda. Halafu lingine ameuliza mtadhibiti vipi fedha haramu? Jitihada yetu kubwa sasa hivi kama Chama cha Mapinduzi ni kujiepusha kuwa serikali. Kwa hiyo sisi sio taasisi ya uchunguzi wa fedha haramu. Kwa hiyo wenye kazi yao wataendelea kufanya ya kutafuta fedha haramu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi lazima tufanye kazi ya siasa. Maana kitu ambacho huwa kinaharibu nchi ni chama cha siasa kinapoanza kufanya kazi za dola. Hajapishana sana na muulizaji wa mwisho kwamba hii bilioni 100 kweli CCM inakosa kuzipata hizi fedha. Na nathibitisha kwamba ni kweli katika hamna chama kina rasilimali nyingi kwa maana ya majengo, viwanja kama CCM. Na moja ya heshima ya chama kikubwa kama chetu ni kutopiga minada mali zake kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wana CCM wanashiriki kikamilifu, lakini pia wapenzi wa CCM ambao wameona kwa kumbukumbu iliyo sawa kwamba chama chao kimefanya kazi nzuri miaka mitano hii inayoisha, lakini pia miaka mingine iliyopita. Kwa watu wengi ukiacha wana CCM, wako wa Tanzania kwa mamilioni ambao wana hamu ya kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa wote hawa tunawapa nafasi ya kuonyesha hamu yao kwa vitendo. Halafu Mbuguni ameuliza ukifanya average kila mwana CCM anatakiwa kuchangia 7,150 ili kweli mnahisi wata afford? Uzuri wa CCM ni kama chama cha, yani ni chama cha watu, kwamba tunapoongelea kuchangia kama mnavyofanya kwenye wakati mwingine kwenye harusi kule, wako wengine wanachanga, kuna kadi zile zinaandikwa mtu mmoja 50,000, bibi na bwana 100,000. Sasa hakuna anaenda kukuuliza ukipeleka milioni 1, au kuna mtu anakasirika akipelekewa milioni? Hakuna anayekasirika, na hakuna aliyenyimwa kadi kwa sababu alipeleka 30,000. Kwa hiyo na kwenye chama chetu ni hivyo hivyo, watakao kuwa na uwezo wa kuchangia kidogo, atakayeweza kuchangia 1,000 tutapokea, atakayechanga 500 tutapokea, atakayechanga milioni 1 tutapokea, na atakayechanga milioni 100 tutapokea, na wote tutawaheshimu heshima ile ile bila kujali kiwango ambacho kimetoka. Halafu swali la Michael ameuliza kama je, michango hii haiwezi kuinfluence mchakato. Hakuna uwezekano wowote. Hii nataka niwahakikishieni. Kwanza wana CCM wote wanachangia bila kubaguliwa, haijalishi kama mtiania au sio mtiania. Lakini nataka niwahakikishieni hakuna mtu ataenda kuteuliwa eti kwa sababu kaja kwenye shughuli ile akachangia bilioni 20. Kwanza kamati za maadili zilishakaa kupitia tabia za watu. Hatuiti kikao cha maadili cha dharura kwa sababu umetoa bilioni 20. Kwa hiyo na ni kweli katika kitu muhimu sana ni integrity. Heshima ya chama chetu hatuwezi kuiuza. Chama kikubwa sana hiki. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kununuliwa kwa tangazo la mchango. Lakini tunahitaji wanachama wetu wote wachangie, na Watanzania wote wenye mapenzi na CCM, na hata wale ambao hawana mapenzi sana na CCM lakini wanaona kabisa bila chama hiki nchi yetu itayumba, na wenyewe ni muhimu wachangie.